Afisa madini mkazi wa mkoa wa kimadini Kahama Injinia Joseph Kumburu amewaonya baadhi ya wachimbaji wadogo wa madini ya dhahabu katika mgodi wa Kabela wanaoshirikiana na baadhi ya wafanyabiashara wasio waaminifu kutorosha madini. Kumburu amesema hayo jana katika mkutano maalum na wachimbaji hao, mkutano ambao umefanyika katika ofisi za mgodi wa Kabela uliopo kata ya Zongomela manispaa ya Kahama mkoani Shinyanga na kuhudhuriwa na makundi ya wadau wa madini.
Ukiona tumerudi hivi, jua kuna kitu kipo hapo katikati. Kwa hiyo unaweza kuwa unaongea unamtetea mwizi. Tutawapa mifano, mtaona kwa nini tumerudi tena huku. Unaweza kuwa unaongea kitu sawa, ni haki yako, lakini unachokifanya kuna mwenzako anakitumia vibaya kuibia serikali. Hapa mfano mdogo tu. Hapa alipita waziri hapa. Najua kilicho kimetokea hapa. Ile siku hiyo moja tu ilipatikana kilo 2. Siku hii moja tu. Hasa hesabu imetokea wapi? Mimi nimekuja hapa siku hizi nikamwambia jamaa, tupiteni kama alivyopita waziri. Hapa palikuwa pana dhahabu inapatikana gramu 300 mpaka 400. Nyinyi mtasema mna kweli watu wanaiba. Tumefanya hiyo operation tunapata kilo hapo sasa hizi. Gramu 1000 zimetoka wapi? Kwa kuna vitu vingine tuviseme, lakini tutoe na hali halisi. Pale sokoni dhahabu haiendi. Hawa makota tunawasema ndo wanatuibia. Walokamatwa wote makota, afu wanasema kule bwana, ni kweli tunachukua kwa huyu mama, nusu tunapeleka sokoni, nusu tunajua tunakopeleka sisi.
Kwa upande wake, katibu wa mgodi wa Kabela Jomanga Mzee amesema kuwa watahakikisha wanakomesha hali hiyo pamoja na kutekeleza maelekezo yote waliopewa.
Ambao sio waaminifu, aidha wenye maduara, yani wanachama wenye duara, basi ofisi itasimamia kikamilifu kuhakikisha kwamba mapato ya serikali hayapotei. Kwamba kuna swala la manyani ambao ni watu ambao wanaingia bila idhini ya wenye maduara. Tunasema kwamba ulinzi tunaimarisha na tutaifanyia kazi kwa watu ambao wanatoa mawe bila idhini ya wenye duara, au tutawakamata na hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yao.
Awali wachimbaji wadogo wakitoa changamoto zao mbele ya afisa madini mkazi Kahama wameiomba serikali kuendelea kuweka mazingira mazuri yatakayowawezesha kuuza dhahabu hata kwa wanunuzi wadogo wadogo.
Lakini kuna dhahabu zingine process inachelewa, inafanyika mpaka saa 5 au saa 4 usiku. Lakini unapozuia hawa machinga, kuna mtu anaweza akakamua gramu 2 au pointi 2, akiipeleka jikoni inaenda kupunguzwa, inabaki kidogo. Huyu mtu anaona bora auze kwa machinga, na machinga ungekuwepo, labda ungewawekea waranti kwamba wao nao walipe kodi, ila waendelee kununua tu.
Tulikuwa tunaomba afisa wetu kama anatusikiliza vizuri, sisi wachimbaji wadogo wadogo wenye mitaji midogo wangetuletea makota tu wa kutuwezesha kwenye hii mialo tunayooshea. Wawepo tu makota, ila kota ajulikane tu huyu kota anafanyia kazi kwenye mwalo wa nani, ili tuwe tunauzia pale. Sawa. Mimi sasa hivi nimechomwa hela, sina hata 100. Nikienda pale jikoni hawatanipa hata 10,000. Lakini nikienda kwa kota wangu nitapewa hela ninayemuuzia hivi vizabu vidogo vidogo.